Kwa Harmonize acha kufanya vitu kwa mazoea, kitamwangusha vibaya sana, kitamwangusha. Wewe unaona kina Rayvanny, kina Rayvanny sasa wanawekeza bro, wanapush, unaona vitu vyao.
Wana push promotion ya kutosha.
Rayvanny anakesha wewe, na unaona kabisa bado anawekeza mavideo makali, umeona bonge moja la video, yani kwa mwaka huu mimi sijaona video kali kama haha.
Apambane.
Unawekeza mabango kwenye mapenzi hapa kwenye mapenzi.
Kikubwa apambane. Akata bango nini? Sikutaki. E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Of course, leo tarehe 15 mwezi wa 8 zimetoka ngoma nyingi sana za wasanii. Tumeona Harmonize ameachia ngoma yake inaitwa Lala akiwa na Abigail Chams. Of course, hii ni moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana katika album mpya ya album Harmonize ambayo alisema ataiachia tarehe 8 lakini hajaachia mpaka leo. Album yake inaitwa 31. Lakini pia Marioo ameachia Dunia. Lakini pia tarehe 15 leo Lavalava ameachia EP yake inayokwenda kwa jina la Time. Of course hii ni project ya kwanza ya Lavalava since atoke kwenye label ya WCB ikiwa na ngoma 5, lakini pia kuna ngoma moja ni bonus track. So tumeenda kuzungumzia hizi ngoma ambazo zimetoka leo, jinsi gani ambavyo zimeingia sokoni, zimepokelewa vipi, kuna mabadiliko yote ambayo tunayaona kwa wasanii ambao wameyafanya hapa, means of promotion na vitu vingine. Niko na mwanangu mdogo, so mwanangu, wewe ni mdogo wangu. Mwanangu hamna, wewe ulikuwa mwanangu mimi.
Wewe ni kaka.
Mimi kakako, mtoto mdogo.
Mike mwana sina sasa.
Hivyo hivyo itakufaa hivyo. Unafanya mic kama uwe sana kakako.
Sawa.
Unasikika, usijali.
Na
Tujue Rick Media tuna vitu professional, kwa usijali wewe.
okay.
Sawa mdogo wangu.
Okay.
Vipi tuko fresh?
Fresh bro.
Of course tuko Slipway, tunaelekea kwenye yacht party ya Lavalava. Tunaenda kusikiliza ngoma tukiwa tunapigwa na upepo mzuri sana wa bahari ya Hindi, right?
Noma kabisa.
Yeah. Sasa lakini pia nataka tuzungumzie kidogo. Umezisikiza project ambazo zimetoka za wasanii?
Nimesikia. Ya, nimesikia.
Project ya Lavalava umesikia vizuri?
Project ya Lavalava nimeisikia asubuhi wakati tu nimeamka.
Na umeonaje ngoma gani ambayo umekubali zaidi?
Nimeisikia. Na ngoma ambayo nimeikubali kwanza ni ngoma ambayo ameimba na nani Yami.
Yami. Of course.
Ni ngoma kali sana. Ngoma nyingine ni Nawezaje. Lakini pia na ile ngoma amemshirikisha Billnass ni ngoma fulani hivi.
VIP.
VIP. Of course umenikumbusha jina, uko vizuri sana. VIP ni ngoma fulani kali sana na ni ngoma ambayo iko sokoni sasa hivi. Ni aina ya miondoko ambayo iko sokoni sasa hivi. Ma club na nini ndio ngoma ambazo sasa hivi zina bang. Kwa hapo Lavalava amecheza na sehemu zote.
Of course mimi niliona jinsi ambavyo watu unajua Lavalava ni msanii ambaye kuna sehemu watu walikuwa wamemrank kwamba ni msanii fulani hivi amepoa, msanii fulani hivi hana maajabu, watu walivyokuwa wanazungumza siku zote. Lakini mimi obviously huwa ni mtu ambaye napishana sana na hizo kauli kwa sababu moja. Mtu akiniambia Lavalava alikuwa hafanyi vizuri wakati yuko WCB, nikiangalia numbers za Lavalava za ngoma zake wakati yupo WCB, kuna wasanii ambao wako nje ya WCB hizo namba hata nusu yao hawana, na ni wasanii wakubwa sana. Nafikiri ni mtu ambaye pengine kwa sababu lebo aliyokuwepo ilikuwa ni lebo yenye kashikashi nyingi, lakini maisha yake hayakuwa ya kashikashi.
Okay.
Ndio maana watu wakamrank katika level hiyo ambayo alikuwa amemweka. Lakini ukiangalia project ambayo Lavalava ameachia sasa hivi, jinsi ambavyo ameachia, kwanza nikianza promotion, naweza nikasema katika project zake zote ambazo Lavalava ameshawahi kuziachia, hii ndio ameifanyia promotion kubwa zaidi.
Hii amefanya promotion kubwa. One of the best.
Kwanza kuna ile pre-promotion ambayo alifanya, sema promotion kabla ya kuachia kwanza EP yake. Unajua wasanii wameshazoea wengine kwamba kesho naachia ngoma, anaachia. Lakini ukiona hii EP ya Lavalava ameiachia kama project ikiwa na mpango mkakati kabisa.
Mikakati kwamba leo naanza hichi, kesho hichi, kesho kutwa kile.
Kesho hichi, kesho kutwa hichi. Na unaona matokeo yake alichokifanya. Matokeo yake ndiyo hiki ambacho tunakiona sasa hivi. Watu wamepokea vizuri since ametease tu ile ngoma ya Wanangu, watu wamepokea vizuri sana kwenye comment, hata kwenye vyombo kwenye account za social media za vyombo vya habari.
Watu wamempa sana airtime.
Umeelewa kwamba Lavalava this the way ambavyo msanii anataka kuwa, jinsi ambavyo ana force kwenye page yake, page iko busy sana. Nafikiri vitu vingi, unajua mimi naita Wasafi ni darasa. Umeelewa? Vitu vingi amevisoma Wasafi na anaviapply kwenye muziki wake. Naweza nikasema kwa sasa anaviapply zaidi kuliko hata alivyokuwa ndani ya WCB.
WCB. Yeah, for sure.
Sidhani kama nitakuwa nimekosea kwenye hili.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Yeah, yani ukiangalia hii project jinsi ambavyo anapromote kila kitu, amewaandaa vipi mashabiki zake, kiuhalisia Hakuna sababu ya kusema kwamba Lavalava anaweza akateteleka nje ya WCB.
Of course nimekuelewa kwanza. Kuna point yako moja hapo umezungumza kwamba watu wanamtem Lavalava kama msanii wa kawaida hivi. Unajua hiyo inatokana na nini? Lavalava ni miongoni mwa wasanii wa WCB aliowatangulia wasanii wengi sana kuingia pale. Umeona, na kipindi ambacho Lavalava yeye anasainiwa kulikuwa hakuna namba kubwa ya wasanii. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba wasanii waliokuja kusainiwa baadaye walikuwa na makashkash, matashtiti, vurugu, trending kuliko nani? Kuliko Lavalava. Kwa hiyo baadaye watu unajua Bongo kuna kauli moja anaisemaga Dulla Makabila. Ile kauli watu wanaichukuliaga sana poa, lakini ni kauli fulani ambayo ina kitu. Dula anakwambia Bongo, imba uimbavyo, kama una kashikashi muziki wako utapotea tu. Sasa Lavalava ni msanii wa hivyo, na juzi nimesikia mnamuuliza swali zuri sana, umemwambia since anaanza sanaa yake hujawahi kusikia kwamba ana quarrels na nini na msanii yoyote. By the way, hata mimi ulivyozungumza ile kauli nimeenda nimetafakari, nimekuja kugundua ni statement ambayo iko sawa. Nadhani hizo pia kuna namna fulani zimechangia kuona watu kama Lavalava ana kashikashi na nini. Unakumbuka Mbosso? Mbosso sio msanii ambaye mwenye kashikashi, lakini hivi karibuni aliingiaga kwenye na MARIOO, ikawa nini, mambo yakawa mengi.
Kashikashi. Yeah. Lakini pia big shout out kwa Lavalava. Kifupi tu kwamba tunakupongeza sana, ni mwanzo mzuri, ngoma kali.
Ngoma kali sana. Ngoma kali sana.
Kikubwa kama tulivyoanza promotion mwanzoni, basi project imeshatoka, tunaamini nguvu mara mbili itafanyika kuhakikisha kwamba hii project inafikia watu wengi zaidi, lakini pia pengine hata ukitoka nje ya Tanzania. Lakini pia umesikia ngoma ya MARIOO. MARIOO anataka kuachia deluxe edition ya albamu yake ya The Godson.
Kwanza hiyo Deluxe, hebu nielezee. Deluxe, nimeona Deluxe lakini sijaielewa.
Uelewi maana deluxe?
Yaani sijaelewa Deluxe kwamba yani ni vision 2 ya
Deluxe, msanii anaweza kawa, msanii anapoandaa album, sawa, anaweza kawa na nyimbo let's say kama 20.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Lakini katika nyimbo 20 zinafanyika selection ya ngoma 10 tu.
Kama bana mimi nataka hii na hii na hii na hii sihitaji.
Ehe, ndo zinatoka pale.
Okay, ni hapo na kusoma.
Zikishatoka sasa deluxe, zinakuja nyimbo zingine za ziada. Either zinaweza kafanyika remix ya zile ngoma ambazo zipo kwenye ile album.
Ambazo akuzitoa, si ndio?
Yani amezitoa. Yani zile katika si 20 zilikuwepo. Sawa? Akachagua 10 tu zikapo kwenye album. Lakini baadaye mapokezi ya album yamekuwa makubwa, anatakiwa kuachia deluxe edition. Anafanya ongezeko la nyimbo mpya ambazo mara ya kwanza zilitolewa, anaziongeza.
Okay.
Lakini pia hata zile zilizokuwepo, labda kuna msanii alimshirikisha, labda kuna msanii mwingine anataka kumshirikisha, anamshirikisha. Kwa hiyo Dunia ni moja kati ya ngoma ambazo hapo awali zilikuwa na sifa ya kuingia kwenye album ya The Godson, lakini kutokana na numbers ya nyimbo ambazo zitakiwa kwenda kwenye album ziliishia pale, yenyewe Dunia ikawa imetoka.
Okay. Wakaamua kuipunguza.
Kwa hiyo sasa hivi kairudisha kwenye deluxe edition.
Hiyo Dunia ndo nyimbo ambayo nimeona ametease juzi.
Yeah.
Watu mbona watu kama wamepokea vibaya.
Kwamba
Watu wameicompare, wamechukua ile nyimbo wakachukua na ngoma mpya ya Rema. I don't know inaitwaje?
Ozeba sina nini.
Ozeba, Oze,
Sasa Zuchu naye kaambiwa the same. Unajua kinachotokea ni kwamba sisi wa Tanzania ni wajuaji sana. Kwani muziki wa mapiano ilikuwaje?
Okay.
Ile ni aina ya muziki ambayo sasa hivi inafanya vizuri na Rema wanaita kama vile ndo ameileta. Lakini ni aina ya muziki ambayo ipo, walishafanyaga, wasikiliza kina kama Fela Kuti kina nani, wote washafanya muziki ya aina hii. Alichokifanya MARIOO mfano, wewe umesikia ngoma Unanichekesha. Si ndio theme hii the same.
Lakini hii kama picha fulani imepanda hivi.
Unanichekesha. Ni hayo hayo tu. Yaani mbona kina Unanichekesha ndo humo humo ndani. MARIOO amefanya hivyo, ndo kina Ozeba generation hiyo, Zuchu amekuja na tena Zuchu ndo rhythm inaofanana kabisa na ngoma ya Rema. Umeelewa, ambayo hii mpya ameachia juzi kati hapa.
Lakini Zuchu kuna uswahili fulani.
Ndio maana kwamba hivi hii ni aina ya muziki ambayo sasa hivi ndio inakuja.
Unajua kuna ubongo flava kwa Zuchu eh?
Na wasanii wote ambao walikataa kwenda sawa na wakati, kwenda sawa na muziki unataka nini, walianguka. Why tunasema leo Diamond, tunasema Diamond leo Diamond anafanya vizuri. Diamond anafanya vizuri kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu ambaye anataka kwenda na wakati. Hakubali kubaki kwamba mimi na misimamo yangu kwamba mimi sisi naimba muziki huu.
Yaani kwamba kila aina ya muziki ambao anakuja yeye anataka kufanya, sure.
Piano anapiga, kapiga sio muziki gani, kapiga kila aina ya muziki ambao unaijua wewe.
Bongo flava nini duara.
Sio kila kitu anapiga Diamond. Ili msanii uwe relevant lazima ufanye hicho kifanya. So of course kwenye Dunia mimi kwangu nampa mia mia MARIOO kwanza kwa sababu mimi MARIOO bwana hata nyimbo akitoa wimbo ambao Ni wa kuvibe. Ukimsikiliza mendani peni imehusika sana. Aungiungi mistari.
Okay.
Tofauti na wasanii wengi, anaweza kaachia nyimbo labda mfano ya kuchezeka na nini na nini, afu yani ikawa maandishi yake huyaelewi ya kuungaunga, lakini Marioo ni mtu ambaye anaandika hata kwenye nyimbo za kucheza na nini.
Marioo kwanza ni msanii mzuri sana, lakini kuna kimjadala fulani hapa nilikuwa nataka nisikie mawazo ya brother. Uko na vision kama ambazo watu wengine wanazo. Marioo ni msanii mzuri sana. Lakini sasa hivi kama kumekuwa na wimbi hivi la kutafuta top 3. Top 3 sasa hivi imekuwa ngumu. Namba 1 anaweza akawa anajulikana kwa sababu ya hustling zake na nini, anaweza akawa Diamond. Labda namba 2 unaweza labda ukampa Harmonize, si ndio? Kuanzia tatu na kuendelea kumekuwa na vita kubwa sana. Na huyo huyo msanii ambaye unamzungumzia Marioo ndio amekuja kama kuconnect, yani kuconnect hicho kitu kwamba sasa hapa atoke Rayvanny aka yeye au atatoka sijui Alikiba aka yeye, si kwa sababu nilikosea. Alikiba ni msanii ambao watu wamempaga namba 2. Kwa sababu yani ni si
Kuna vitu viwili ambavyo watu hawaelewi kitu kimoja. Jay-Z ni msanii mkubwa. Lakini sasa hivi ukienda kusema msanii anayefanya vizuri Jay-Z hata kwenye top 5 humweki, top 10 yenyewe humweki duniani. You understand? Lakini msanii mkubwa ukianza kufuatilia mafanikio na kuna msanii mkubwa na msanii anayefanya vizuri. Umeona Alikiba? Alikiba ni msanii mkubwa mwenye ushawishi. Lakini currently ukimweka kwenye ushindani hata top 5 mimi simweki.
Aingie.
Ndio ukweli. Lakini kwa top 5 mimi simweki.
Kaka. Okay. Wewe.
Lakini mimi lakini kwa wasanii wakubwa na wenye influence Tanzania Alikiba namba hii 2 kwangu.
Okay. Namba 2. Okay.
Utamweka Diamond anafuata yeye. Diamond anafanya vizuri, ni msanii mkubwa pia. Achievement ambazo anazipata sasa hivi Alikiba pengine miaka 4 3 nyuma ndo alikuwa anazipata. Lakini Diamond mpaka leo yupo. Anafanya the same na anazidi kupanda. Diamond progress yake ya muziki iko juu.
Iko juu.
Umeelewa?
Day after day na graph yake inapanda.
Ehe. Umeona Harmonize? Harmonize ni msanii mkubwa na mwenye influence Tanzania. Mimi namweka namba 3. Lakini ukija currently mimi Harmonize nikimpima na Marioo, mimi namweka Marioo. Currently.
Mbona kama wanatafuta vita na watu?
No. Anayefanya vizuri currently. Tuzungumzie miaka hii miwili hit song. Marioo kaachia hit song nyingi zaidi kuliko Harmonize, kuliko hata Rayvanny. Huo ndo ukweli.
Rayvanny naye kama
Lakini kuna nguvu ya influence ambayo Marioo hana, ambayo sasa Harmonize yuko nayo, umeelewa? Diamond yuko nayo, Rayvanny yuko nayo.
hapo unaweza ukawa umemwacha mtu. Yaani ukisema kuna nguvu ya influence ambayo Marioo hana.
Influence ni ushawishi.
Sasa Marioo uoshe.
Kuna nguvu ya influence fani ya ushawishi. Mfano, yani anaweza leo, mfano leo Harmonize anaweza akafanya kitu akabadilisha upepo wote, mazungumzo yote. Umeona Diamond anaweza akafanya kitu kimoja tu akabadilisha story nzima ya siku.
Okay.
Alikiba the same, anaweza akafanya kitu fulani akiamua akabadilisha upepo wote. Hiyo sasa nguvu ya ushawishi, unaweza kupull watu. Alikiba anaweza kupull watu, Harmonize anaweza kupull watu, Marioo anaweza, lakini ukicompare na hawa watu watatu kidogo inakuwa changamoto. Sasa kwenye mafanikio pia kuna the same. Rayvanny anafanya vizuri. Umeelewa? Anafanya vizuri kimataifa. Kila mtu Rayvanny mimi kwangu mimi nampa namba 5.
Na Rayvanny wewe unampa ngapi? Okay.
Yaani tusikalili.
Mimi sijakalili.
Umeona?
Ndio maana nimekwambiaje, mimi nahitaji vision yako.
Umesikia? Ehe.
Sio kwamba nakupinga.
Umeona kama Rema. Rema ni current anafanya vizuri. Burna Boy anafanya vizuri, Wizkid, lakini why Wizkid anawekwa pale namba 1, namba 2, anakuwa Burna Boy pale katikati, Davido pale katikati, lakini kuna Rema, kuna Ayra Starr, kuna nani? Yaani kuranki mtu kama mwaka huu kafanya vizuri, mwaka huu hajafanya vizuri si mbaya. Lakini nguvu ya ushawishi ya Rema aliyokuwa nayo sio sawa na ya Wizkid. Wizkid ana nguvu kubwa ya ushawishi tofauti na Rema, japokuwa Rema currently anafanya vizuri kuliko Wizkid, lakini hatuwezi kusema kwamba Wizkid ni mkubwa kuliko hatuwezi Rema ni mkubwa kuliko Wizkid.
Hatuwezi kusema Rema ni mkubwa kuliko Wizkid, okay.
So hivi ni vitu vile ambavyo watu wanashinda kutofautisha. Kuna kipindi kweli, mfano kama mwaka juzi Marioo alikuwa na hits nyingi sana. Pengine kwa ukizungumzia performance na ngoma zimeenda mtaani, tungemweka Marioo namba 1 kwa kazi alizoziachia by that time. Lakini kuna muda wanazidiana, umeelewa? Lakini haimaanishi kwamba eti mfano kuna kipindi Dayo ameachia ngoma kubwa, eti unaona aibu kumpa Dayo wimbo bora wa mwaka kwa sababu eti Dayo ni mdogo kuliko Harmonize, kuliko Rayvanny, kuliko Diamond, kuliko Alikiba. Lakini kwa sababu ndio wimbo bora, inatakiwa tumpe. Sasa hiyo aibu hiyo ya kwamba tumfiche mtu fulani kwamba yani Atajisikiaje? Ndo mbaya. Hata kwenye tuzo ndo inakuwa shida hapo.
Okay.
Mtu kama akafanya vizuri mpe, haijalishi ni mdogo kiasi gani. Huu mwaka ni wimbo mkali. Kama ni wimbo mkali basi apewe wimbo bora wa mwaka. Ni wimbo umehit.
Kwani dawa ya kupewa?
Wimbo bora wa mwaka alipewa wapi?
Okay.
You understand? Hiyo sasa ndio kitu kinachotuharibu. All unajua nimekujibu swali lako.
Sawa. Kuna siku nimemsikia DJ LB, one among of the best DJ ambao sasa hivi anafanya vizuri. Kuna siku alikuwa anazungumza very serious, akasema Marioo this time around hajulikani hata Kenya. Serious kabisa DJ LB kazungumza kwamba Marioo hajulikani hata Kenya, na sio kwamba alizungumza kwa chuki, by the way ni washikaji. Nadhani kuna kitu tu aliulizwa akawa amekijibu straight. Unahisi Marioo anakosa nini?
Maisha ni biashara yote nitaka strategies. Umeelewa? Mfano, Diamond kabla ya kwenda kujulikana kimataifa aliweza kwanza kutengeneza base yake ndani ya Tanzania. Akafahamika Tanzania, akawa na Royal Fans, akatoka akaenda Kenya, anaenda kushimina nataka kesho. Akaanza kushuti video za Kenya, akatoka hapo akaanza kwenda South Africa.
Nigeria.
Akatoka naye Nigeria, akatoka akaenda South Africa, akaja Nigeria, akaenda Marekani. Kwa maisha ni nasema maisha ni mipango. Ukikosa mipango ndo msanii utakuwa unafanya wimbo hujui target yako iko vipi. Marioo alikuwa anatengeneza base ya Tanzania. Naamini sasa hivi tunakwenda kumuona Marioo katika ukurasa wa kimataifa. Kuna collab za nje Marioo anaanza kuzifanya sasa hivi. Juzi kati kashirikishwa kwenye ngoma inaitwa Oge, inaitwa nani wa Nigeria. Sawa, ameshirikishwa Marioo. Msanii huwezi kwenda kuvamia tu soko wakati huko huko vizuri. Hata Diamond leo anapata nguvu ya kwenda kushuti na kina, ya kwenda kufanya collab na kina Ciara, sio kwa sababu umeona Diamond kimataifa tu peke yake, hapana. Wameona Diamond kwanza nguvu yake aliyokuwa nayo Tanzania. Kiuhalisia kama msanii unatoka Marekani, unatoka wapi? Ukasema uje East Africa, unatafuta msanii ya kupata fan base ya East Africa. Lazima utafanya kazi na Diamond. Kwa sababu gani? Ametengeneza base nzuri. Sasa wasanii wengine anaachia kazi bila kujua target. Target yangu ni nini? Ni kama Zuchu juzi alichokisema kwamba mimi nimeachia project yangu, najua target yangu iko vipi. Sasa ukimforce Zuchu aachie target kwa ajili ya watu wa Manzese peke yake, hapo unakuwa unamuumiza msanii sasa. You understand? Na hiyo ndio changamoto kwa wasanii wengi. Labda issue ya Marioo mimi nimalize kwa staili hiyo.
Amna labda financial.
Financial yuko vizuri sasa hivi anapambana. Sijui sema masuala yake ya hela.
Financial.
Issue ya finance sio kweli. Marioo
Sasa financial si ina maana hata kwenye investment tunaona tu watu
sasa hawezi kuwa sawa, hawezi kuwa sawa Diamond. Je, mtu
usimlinganishe na Diamond.
Diamond uwekezaji ambao
Tushasema Diamond yuko moja. Kuanzia 2, 3 na 4 huko.
unaweka kwa Diamond, mfano Diamond ana source nyingi za hela, ana media, ana betting, ana masabuni, ana manini manini. Kwa anaweza kuchukua hela huku akainvest pia kwenye biashara yake. Lakini pia muziki wako ushafika stage ya kulipa kiasi hicho. Tuzungumzie project ya Harmonize. Harmonize ameachia project. Nini ambacho umekiona?
Kwanza Harmonize sasa hivi, Harmonize kama tumie lugha gani watu wasinifikirie vibaya. Yaani ni kama ametoka kwenye rhythm hivi nzuri ya muziki kama ulivyozungumza mwanzo. Kuna namna ambavyo sasa hivi tupo tunamweka tu kwamba ni mkubwa, si unaelewa? Lakini ule upambanaji, ile njaa na nini ni kama vimepungua. Na tangu aende sio South Africa kwa kuandaa albamu yake ndo kabisa, yani hatuoni, yani bado hatupati kile kitu ambacho tulikuwa tunakitaka. Hiyo nyimbo na Abby Chams nimeisikiliza na by the way kabla hata sijaisikiliza leo, hata kipindi ametease pia nilisikiliza. Unajua Harmonize ni msanii mzuri sana. Mimi kama na advice tu hapa. Ni msanii mzuri lakini aache kufanya kazi kwa mazoea.
Yeah, sure. Hapo ni kitu cha msingi zaidi.
Yeah, this time watu wamekuwa na njaa sana. Watu wanapambana sana.
Promotion iwe kubwa, watu wanaweka hela.
Watu wanaweka hela. Yaani usikae unategemea tu kwamba mimi ni mkubwa tu. Watu pia wamebadilika bro. Maisha pia yanabadilika, vitu vingi vimebadilika. Kwa hiyo Harmonize aache kufanya vitu kwa mazoea. Kitamwangusha vibaya sana. Kitamwangusha. Wewe unaona kina Rayvanny? Kina Rayvanny sasa wanawekeza bro.
Wana push promotion ya kutosha.
Wanapush, unaona vitu vyao Rayvanny anakesha wewe. Umeona kina nani ya nani? Umeona Marioo?
Marioo kina Lava Lava amepambana.
Umeona Badi mpaka Badi flash yake vipi? Bora waibe hii flash ya Badi, yani kila siku ni mawe. Na unaona kabisa Badi anawekeza mavideo makali. Umeona bonge moja la video. Yani kwa mwaka huu mimi sijaona video kali kama haha. Sijaona video kali. Yani watu wanashoot na kushoot, sijaona video kali kama Haha, kwa hiyo unakuja kuona investment ambazo watu wanafanya. Watu wako serious. Kwa brother Harmonize ana pesa na nini, yeye mwenyewe anakaaga anasema rich artist na nini, yeye msanii tajiri. Basi ule utajiri wake tuone basi hata kwenye promotion. Diamond anawekeza sana. Hivi just imagine umekaa hivi eti unaona Marekani kwa kuna bango eti Simba eti down down. Hivi uogopi bro? Uogopi? Yaani watu wanawekeza ile ma 3D na nini. Mtu anawekeza mabango kwenye mapenzi.
Kikubwa apambane. Kikubwa apambane.
Hapa kwenye mapenzi.
Akaweka bango nini? Sikutaki.
Yule
Mtamaliza leo mwenyewe, mimi simtaki.
wewe una okay, na huku unakuta sijui kaeka bango la mtu anayempenda. Unajua hivyo vitu?
Shapita na wakati, of course.
Hivyo vitu bwana, afu ni vitu tu vya kawaida. Vitu tu vya kawaida afu kwa level yake pia. Ifike hatua basi naye abehave. Unajua Alikiba ni msanii. Unajua Alikiba kwa nini mimi mpaka leo nampa heshima yake? Yaani ni mtu ambaye yupogo tu pale yani. Yaani yeye anaga noma, yani yupogo tu pale. Yaani nyie fanyeni mambo yake yote, yeye yupogo tu pale, anatoa project zake na nini, watu tuna support. Jana umeona verse alofanya kwenye nyimbo ya Focus. Umeona verse kali sana. Zaidi ya lugha 4 5 pale mwanaume kachanganya. Hana muziki huo sijui wa kisasa sijui tuondoke. Yeye ana muziki wake wa Bongo Fleva ambao ukogo pale pale. Sasa kina Harmonize wamejaliwa, wanafanya muziki tofauti tofauti. Unamkuta mapiano Harmonize anaua, ukimpeleka huko Harmonize anaua, ukienda kwenye kulalamika ndo anasema kabisa huyu mtu kashindikana. Lakini shida mazoea.